Dullah. Ah, hii dunia hapana kwa kweli. Mimi mwanzoni nilikuwa najua yani ukioa ndio umemaliza. Kumbe ukioa tena kwenye ndoa inabidi uwe na nguvu za kiume tena.
Ninapokuambia dunia inachosha. Kwa mimi nilikuwa najua ukisoma tu umemaliza. Kumbe inatakiwa uwe na ujuzi tena.
Yaani ujuzi,
Wewe unaenda kuomba kazi unataka na uzoefu.
uzoefu ndio umetoka shule.
Uzoefu wa miaka 10.
Hii ni maajabu.
Chuo miaka 3.
Miaka 3.
Wanataka uzoefu wa miaka 10.
Miaka 10.
Sikuzoeana huko. Mazoea mabaya. Sema kuna kazi ambazo hutakiwi kuzifanya ukiwa umechoka kwa kweli. Tafuta solution.
Ukiwa umechoka, bora uachane na hizo kazi. Kama kilimo, wataalamu wamegundua kwamba kilimo kinachosha. Sasa ukisema utumie mkono, sawa, akati dawa zipo na wataalamu wapo, ni wewe tu umeamua kuvuna mabua.
Unaweza kupalilia mahindi bila kutumia jembe?
Dawa zipo.
Unaweza kupalilia yani labda mpunga bila kutumia jembe?
Dawa zipo.
Unaweza ukana dawa labda ya kutibu.
Yaani dawa sawa, inajua hili ni hindi niache. Sawa?
Dawa ina akili kuliko mlevi.
Hii ni maajabu.
Mtaalamu yuko wapi? Bwana, kwa watu wa kanda ya Ziwa mmepata fursa. Sawa? Kuna huyu mtaalamu baharani.
Yaani sio kanda ya Ziwa tu.
Sawa?
Huyu nasikia anatuma hadi nje ya kanda ya Ziwa. Si ndio?
Hadi nje ya kanda ya Ziwa, lakini
Yaani yeye bidhaa zake ziko hapa. Na hapa tuko store kwake, mizigo yote hapa. Mizigo kibao. Hebu utupe moja moja uniambie ina kazi gani? Kabla ya kuelezea kuhusu dawa. Wewe kwa nini uliamua ujikite kwenye mambo ya mauaji? Sina wadudu.
Wadudu wamekukosea nini?
Eh?
Swali zuri.
Ni wadudu wa kwenye mazao tu hadi wa Arusha unaua.
Ni wadudu tu wa
We
Aha.
mazao.
tukikuchekea unaweza ukamalizana na wadudu ukatafuta kuua vingine.
Hii dawa inaitwa Golden Crown. Golden Crown ni 720 EC ambayo ina uwezo wa kuua wadudu waharibifu wanaoruka na ambao wanatambaa, vidumuzi, kila kitu.
Wana
Hadi wadudu wa ardhi zinaua hii.
Kwa kwenye mazao kama nyanya.
kwa nyanya.
Kuna nyanya, kuna korosho, kuna pamba na mboga mboga zote
Sawa. Na mboga mboga zote.
Mboga
zote zote.
Sawa.
mboga zote.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuua wadudu, bakteria ambao wanaathiri mazao. Hii
Hii hapa inaitwa Lambda. Lambda ni misri ya hii.
Aha.
Hii baba inauzwa bei ndogo.
Aha.
Hii labda ni kama ninja, wao wauzaji wanajua. Ni kama ninja, wateja wanajua.
Wateja wanajua.
Hii ni kama ninja.
Okay.
Ni mbadala wa hii. Hii inauzwa bei kubwa, inauzwa
Aha. Bei kidogo affordable. Jamani, kuna hii bei ambayo imechangamka, lakini kuna hii affordable.
affordable.
Afoda.
Sawa? Kwa wewe mkulima wa hali ya chini kabisa tunakuzingatia, hali ya juu tunakuzingatia, hali ya kati tunakuzingatia. Huu mtaalamu baharani. Hii
Hii hapa ndio ile ambayo kwa mnabishana sasa kwamba siku hizi ukiwa umechoka unatakiwa ufanye nini kupalilia mazao yako?
Ukiachana na uchovu tu, kitaalamu wewe kama binadamu unaweza ukachoka. Kuna muda unagundua hili ni hindi, haya ni majani. Ila kuna muda unaenda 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 unaanza kupiga, unalima mahindi, majani unaachasisha tokea mara kibao. Hii sasa manake ndo inakusaidia kufanya palizi.
Kwa hiyo unachukua unachanganya afu unaivaa kwenye ile bila mgongoni, si ndio? Unakuwa unapulizia tu pale majani yanaondoka yenyewe.
Yaani baba, hii ni kiboko kabisa.
Sasa watu wanaweza wakawa tumewachanganya mara
Hii inaitwa 2,4-D, ndo inaua majani yote. Hii inajua kwamba hii ni jani na hii ni muhindi. Hii inajua huu ni mpunga na haya ni majani.
majani. Yaani kifupi hii sio zezeta.
Yaani sio zezeta.
Hii dawa ina akili.
Ni anti zezeta. Kwa hiyo sasa unajua hii ni AI tu sema ya kilimo.
Ni kama AI.
Unajua matapeli ni wengi sana hapa mjini.
AI ya kilimo.
Kuna mtu atakuja aanze kutengeneza naye madawa kama yake, anadanganya watu.
Kabisa.
I say mtaalamu ni mmoja tu hapa kanda ya Ziwa.
Kabisa.
Barani.
Baharani.
Huyu hapa, hebu atajie namba zako za simu na
Namba za simu.
Namba zangu 06863321
tutaziandika pia.
Sawa.
Okay. Unaweza kumpigia muda wote, si ndio?
13.
Lakini store pia eneo gani hili?
Store ipo iko maduka 9.
Maduka 9. Ukifika maduka 9 kama unaenda kwenye kanisa la nani?
Na kwa Malisa basi.
Malisa.
Bas.
Piga simu kwa mtaalamu Bahalani.
I say.
Kama unataka dawa hizi na umtafuti Bahalani, bwana ukitokea basi.
Wanatafuta balaa. Mtafute balani, usitafute balaa. Eh bana, tuko kanda ya Ziwa.
Yaani wewe ukiona mpenzi wako mpaka sasa hivi hajakucheki, hajakuposti, amekula bati huyo. Napunguza kumtumia message za umeshindaje. Yaani ameshinda, aliyekuambia alikuwa anashindana ni nani jamani? Eh? Na hayo mashindano ulimwandalia wewe?
Na kingine, kama mpenzi wako kala bati na wewe umekula bati, manake wote mmekula
Mabati.
wote mmekula bati. Kwa hilo penzi linahitaji sasa ukarabati.
Maana hilo penzi ni batili.
Jamani, na ukarabati hauko kwenye mapenzi tu. Sisi hapa tuko wapi?
Hapa tuko Mwanza kwanza.
Mwanza
Tunaangaliana na stendi Nyamangolo.
kabisa. Hii ni kanda ya ziwa kwa kifupi. Sasa kuelewa kwamba sisi, unaona ukuta una rangi gani?
Nyekundu.
Manake tuko kwenye mwezi wa mahaba. Sawa? Ulielewa hilo. Bati kanda ya ziwa, kanda ya ziwa yote hii tunathamini wapendanao.
Bora kanda ya Ziwa.
Ukija na mpenzi wako, hebu toa hizo ofa.
Yaani ukija na mpenzi wako kuna bei yake, niseme tu kuna bonus. Lakini ukija peke yako utakuta bei ya mabati. Ushanielewa?
Alafu ofa sasa ni kibao. Hapa kuna bati za kila aina, kila kampuni.
Kila kampuni.
Sawa. Alafu kuna hizo ofa unaweza ukaondoka na zile wanaita gun boot, safety boot, Ndio hizo gumboot, Misumari, usafiri.
Safety boot sijui. Kuna misumari, unapewa ofa ya usafiri. Kwa hiyo ni sehemu ambapo unaweza kupata huduma kirahisi sana.
Cha muhimu uwe na mpenzi pia.
Hebu ulete kwanza ndani waone.
Geji zote jamani, geji 28. Sisi watu wa ujenzi kidogo hivi vitu tunafahamu. Nyie mnaojenga mwili tu.
Hata kati mimi najenga mwili. Yes, kama ni umekuja na mpenzi wako utapata bonus, punguzo. Yaani kama tukihakikisha kweli umeoa. Hakikisha mpenzi unayekuja naye kama ni mwanamke, mpenzi wako wa kiume, na kama ni wa kiume mpenzi wako wa Zingatia hilo.
Wa kike.
Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still.
Mama. Asante. Baba shikamoo.
Marahaba binti yangu.
Mama shikamoo.
Asante sana.
Karibu.
Huyu ndio babangu mzazi. Na huyu ni mamangu kipenzi. Karibuni. Huyu ni mjomba wangu.
Binti yangu, subiri binti yangu.
Na huyu ni
Utamtambulisha dunia, hujaona tupo kwenye dimba Kiafrika. Subiri kwanza, tukishamaliza kula utamtambulisha. Masogea karibu. Kwanza. Na karibu sana baba.
Asante sana.
When I see my shit, I'm gonna dig it myself. Come on.
Nadhani wote mmesha nawa. Sasa hebu mgeni wetu tuombe.
Nachoka. Really, nigga?
Oh my God.
Tuombe. Baba bariki.
Tuombe baba.
Au aombe mwingine, mimi nishakula.